So tukirudi nyuma kidogo, labda kabla ya kuanza biashara, kwa sababu watu wengi lazima turudi nyuma, na sisi tulikuwa wakati we are struggling, hatuna kuingiza hata 100,000 difficult.
Ndio. Yeah.
Sasa nataka urudi kule, ikisha mpaka sasa hivi what happened mpaka kutransform mpaka sasa hivi kuingiza hizi pesa is just money, is nothing. Ndo nilikuwa nawaambia katika issue ya pesa, money comes goes, ni mambo ya kawaida tu, is not something ambayo inatu affect sana sisi. It's just Mwenyezi Mungu anakuletea riski, ni jambo la kawaida, is not something ambayo inatusumbua sana kichwa. Lakini mwanzo ilikuwa inakusumbua kichwa, unaona kuingiza hata 200,000, 100,000, yani unaona it's very difficult na nini.
Exactly. Yo.
So naomba urudi nyuma just kwa haraka haraka, ilikuwaje, where did you start na mpaka ulipofika hapa, ikisha we can move forward from there.
Kwanza kabisa mindset kuhusu pesa, kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tuweze kukifahamu wote hapa tuliopo. Tunapozungumzia pesa, mimi huwa nikiona pesa huwa nachukulia panya. Mimi humu ndani nilipo naweza nikakuonesha situation jinsi ilivyo, imekaa shabaragabara au kuna vitu vimepangwa. Sasa ninapomuona panya naiona pesa. Sasa panya ukihitaji kumkimbiza ndani umkamate, utachukua hata mwaka hujamkamata yule panya. Lakini panya utapomwekea mitego hapa na hapa, panya yeye mwenyewe atakuja, wala uhitaji kukimbizana. Kwa hiyo unahitaji kile kitu cha kuweza kumnasa panya, maana yake unahitaji system. System ndio kitu cha msingi sana. Kwa hiyo hela sio kitu. Ndio maana leo hii mimi hata nikipelekwa wapi nikaondoka hizi, lakini mindset yangu. Kwa hiyo hela inaanzia kwanza kwenye kichwa. Wewe unaifikiriaje hela? Inapokuja swala zima la hela, wewe ni nini ambacho kinaingia akilini mwako? Kwa hiyo hela kwa upande wangu mimi ni kitu ambacho na imani unaweza ukakipata kama ukiweza kutatua matatizo ya watu, basi pesa utaweza kuipata. Lakini kitu kikubwa ambacho unachotakiwa kuweza kufahamu katika swala zima la kuweza kuipata pesa, inatakiwa uwe na taaluma fulani au uwe unajua unataka nini ili kuweza kuipata hiyo pesa. Kwa swala zima la pesa, kuna kitu kimoja uliwahi kuzungumza, napenda niweze kukikoti. Ili pesa uweze kupata, mfano mimi labda naweza nikaa naingiza milioni 1 mpaka na zaidi, hata milioni 20 naingiza. Kuna muda naingiza, alhamdulillah for that. Kitu kimoja unatakiwa uwe na mindset gani ya kuweza kuingiza milioni 2 au milioni 1? Ili uweze kuingiza milioni 1 unatakiwa uwe na mindset gani? Hilo ni jambo ambalo linatakiwa uweze kulifahamu. Wewe uangalie kwamba watu wanaoingiza shilingi milioni 1 au milioni 2 au milioni fulani au 100,000 wana tabia zipi? Wewe ukiangalia zile tabia ulizokuwa nazo wewe na wale watu wanaoingiza kiasi fulani, je, tabia zenu zinafanana? Kwa hiyo pesa itakuja pindi utapoweza kutengeneza mindset sahihi, tabia. Ndio maana nasema kwamba mimi siku zote nimesema I will form a new habits and I'll become the slave of those habits.
Yeah, so labda still nataka turudi nyuma. Kuna wakati ulikuwa na huna hii tabia, huna hii habit ambayo unayo sasa hivi ambayo inakuingizia pesa, huna business, huna system.
Ndio. Ndio. Ndio.
Khalfani wa zamani, kwa sababu wengi walikuwa wako kama Khalfani wa zamani, ulikuwa vipi na ukafanya nini of course mpaka kufikia hapa? Of course umetaja baadhi ya vitu, lakini I just want you to go, kwa sababu nakumbuka zamani, nakumbuka mimi na wewe tumekutana sehemu nyingi. Morogoro nimeenda nimefanya live, tumekaa, tumepanda basi moja, tumekaa, we are discussing several things.
Exactly.
Tuko Dar siku moja tumeenda lunch Kariakoo, tumekula, you are asking me questions, tuna discuss vitu vingi, na yani concern yako ilikuwa kipindi kile hata still ulikuwa unafanya kazi ya ualimu at that time.
Exactly. Yeah.
So can you uturudishe nyuma pale, kwa sababu you are struggling.
Exactly.
Nataka ili kwa sababu wengi wana struggle, nataka wafeel wa wewe sawa, sasa hivi una struggle, pengine baada ya siku kuingiza 1 million kwa siku could be nothing, au baada ya 1 year kuingiza 2-3 million kwa siku ni jambo la kawaida, na wewe ulikuwepo huko. Sasa can you please urudi nyuma ili na watu wapate ku connect na Khalfani wa zamani, kwa sababu wengi ni kama Khalfani wa zamani.
Okay, exactly. Khalfani wa zamani kwanza alikuwa ni mtu ambaye kwanza ajua anataka nini. Nikizungumzia mtu ambaye ajua anataka nini, sio kwamba ajua anataka nini, ila ana vitu vingi anavyovihitajia. Yaani unataka wewe huyo huyo ufanye kitu fulani, ufanye kitu fulani, ufanye kitu fulani, ufanye kitu fulani. Wewe mwenyewe uzungumze, uandike kwenye tangazo, tunasaidia watu wenye kitambi na wenye kisukari. Maana yake unataka mambo mawili hapo, hutaki jambo moja. Kwa hiyo mimi Khalfani wa zamani nilikuwa niko general, nilikuwa too general. Lakini katika too general mimi nilikuwa msomaji pia wa vitabu sana. Napenda sana kusoma vitabu. Mimi nilikuwa nasoma kama kasuku. Soma, mwisho wa siku hakuna kitu cha maana ambacho tulikuwa tunaweza tukakipata. Sasa baada ya hapo ni kitu gani labda ambacho tunaweza tukasema kwamba kilikuwa kinafanyika? Katika kupita pita mtandao nikakutana na wewe. Nadhani nakumbuka tulikuwa tuna chat sana, tukawa tunawasiliana. Ilifikia hatua nikawa nakuuliza baadhi ya maswali. Kuna vitabu nilikuwa nasoma. Kitu kwa unaniambia, bwana hii kitabu Hiki unachokizungumza kinapatikana katika kitabu fulani, mbona hichi kitabu kina na nini kinapatikana sehemu fulani.
What secret?
Kwa hiyo nikaenda nikawa najifunza kwako, kumbe ninachokisoma kumbe natakiwa niweze kufanyia kazi, kumbe ninachokisoma kumbe kipo katika udogo fulani, kumbe katika ninachokisoma kumbe natakiwa niweze kukifanya hivi na vitu vingine kama hivi. Lakini pia mwanzo nilikuwa na struggle kwa sababu pia nilikuwa naweza nakutana na nini tunasema hii kwamba unakutana na kitu fulani, una tangazo unatuma katika magrupu ya WhatsApp. Nadhani ndio wengi tunavyofanya, miongoni mwa kitu ambacho tunakikosea na watu wengi sana tunakifanya. Nikawa natuma katika magrupu mbalimbali, naweza kushare na watu mbalimbali, lakini mwisho wa siku hakuna kitu cha maana au response ambayo nilikuwa naipata vizuri. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nilikuwa naweza kuyafanya. Na plan matangazo kwa kuboost, nikizania that's how it works, lakini mwisho wa siku nilikuwa napoteza pesa, hakuna kitu cha maana ambacho nilikuwa nakipata. Kwa hiyo imeenda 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 imeenda, nikawa najifunza kwako, lakini kujifunza kwamba pia ikawa haitoshi, nikawa najifunza, lakini mwisho wa siku narudia makosa yale yale, kwa sababu serious wa kujifunza haukuwepo. Nilikuwa najifunza tu kawaida, lakini sikuwa serious na kuweza kujifunza ili kuweza kuondokana na changamoto fulani. Sasa mwisho wa siku nilipokuja kuanza kupata kuchukua program zako, kujifunza hiki kinafanywa hivi, kinatakiwa kufanywa hivi, hiki kinatakiwa kufanywa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaanza kuona okay, kumbe hiki kinafanyika hivi, kumbe kinafanyika hivi. Kwa hiyo kupitia ile mentorship zile groups ambazo ulikuwa unawaadi watu, naenda najifunza maswali ambayo unauliza, mwisho wa siku unatoa, kwa sababu hata mtu akiwa akiuliza swali kwenye group, ninachomshukuru Mungu kwamba unajibu. Kama kuna mtu mwingine pia anaweza akasaidia, lakini hasa unajibu wewe kwa audio. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikinisaidia sana. Hata juzi kati nilipochukua program imenisaidia sana kwamba kuna baadhi ya maswali ambayo nilikuwa najiuliza kama matano, na ninamshukuru Mungu yote umeweza kuyajibu na nimeweza kuyapatia majibu yake, na biashara yangu ni kwamba imezidi kukua zaidi kutoka pale ilipokuwa mpaka na, kwa sababu vitu vingine hatuwezi kusema kwa sababu ni confidentiality, it's more than that, kwamba to make 1 million is more than that. I think wewe mwenyewe unafahamu vizuri, na hata kipindi live inaanza I showed here some people kwamba it's more than that, na inawezekana, na ni tuseme 1M kutengeneza kwa siku ni hela ndogo.
Yeah.
In short mimi niseme hivyo, ni hela ndogo sana.